Shukran sana Fadhili Omar kwa taarifa hiyo. Imeelezwa kuwa ili kukabiliana na upotevu wa mazao, wakulima nchini wametakiwa kutumia teknolojia mpya ya kuhifadhi mazao yao ikiwemo matumizi ya mifuko ya tabaka tatu maarufu kama PICS. Tupate taarifa kamili.
Akizungumza na ATV, meneja mradi wa PICS Bwana Ladislaus Ngingo amesema wakulima wengi wamekuwa wakikabiliwa na changamoto ya upotevu wa mazao hasa wakati wa kuhifadhi. Hivyo kwa kutumia mifuko hiyo mkulima anaweza kuepukana na adha hiyo.
Kwa sababu mradi ulivyoanza mwanzo ulianzia mikoa ya kanda ya Ziwa na kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Mwitikio kwa kule kwa kweli umekuwa ni mkubwa sana. Watu sasa hivi wanauliza watapata wapi mifuko, sio swala la bei au ni vipi, ni mifuko gani. Kwa hiyo tunaenda taratibu, najua nchi ni kubwa, lakini tunaamini kabisa kwamba katika kipindi cha miaka 2 ijayo wananchi wote watakuwa wanaitumia mifuko, kwa sababu wale walishatumia wameshaona mafanikio yake.
Aidha, Bwana Ngingo ameainisha maeneo ambayo mifuko hiyo inapatikana kwa kipindi hiki cha maonyesho ya wakulima Nane Nane.
Kwa hii kipindi ya Nane Nane hii mifuko inapatikana kwenye banda la Opata, vile vile inapatikana kwenye banda la Kilosa, banda la Sua, banda la Gairo, banda la Tanga City. Kwa hiyo huko tukienda kwa mifuko unaipata kwa bei nzuri tu.
Kwa upande wake, Bwana Hassanali Kaita ambaye ni afisa kilimo wilaya ya Gairo amesema upotevu wa mazao ya nafaka baada ya mavuno ni changamoto ambayo wakulima wengi wamekuwa wakikumbana nayo, na hapa anaeleza jinsi ya kuhifadhi mazao kwa kutumia mifuko ya PICS.
Hii mifuko ya PICS haina sumu aina yoyote. Ilivyotengenezwa ni kama ilivyotengenezwa, ina tabaka tatu. Tabaka tatu ambazo zinatengeneza mfuko mmoja. Kuna matabaka mawili ya ndani ambayo ni nailoni na tabaka la nje kama cellulose. Hii mfuko ukishajaza nafaka yako iliyosafishwa vizuri, haina takataka, haina mavimba yale mahindi yaliyoozaoza, haina nini, unahifadhi kwenye mfuko na uhakikishe kwamba unyevunyevu ambao unaotakiwa kwa kuhifadhi lazima ufikie asilimia 13. Ikiwa juu ya 13, 14, 15, lazima ile nafaka itavunda. Ikivunda inatengeneza kitu kinaitwa sumu kuvu. Ile sumu kuvu ndio inatuletea matatizo kwenye masuala ya kansa.
Bwana Festo Mizengo ambaye ni mbunifu wa zana za kilimo kutoka wilaya ya Gairo amesema upotevu wa mazao umekuwa ukijitokeza hasa katika hatua ya kupukuchua, hivyo ili kukabiliana na adha hiyo wamefanikiwa kubuni mashine ndogo ambayo inaweza kupukuchua gunia 100 kwa siku, ambapo ametoa wito kwa wakulima kuitumia.
Hapa hii ni mashine kinu kidogo, kinu rahisi cha kupukuchia mahindi. Ni baada ya kutengeneza vinu vikubwa tukaona changamoto ambazo zipo kwa wakulima katika, kwa sababu ni wao ndio watumiaji. Kwa hivyo tumeona kwamba tutengeneze vinu vidogo ambavyo vitafanya kazi nzuri na kwa gharama nafuu, lakini pia usafirishaji wake pia uwe nafuu. Kwa hiyo tukawa tumetafiti na kubuni mashine hii hapa ambayo inatumia water pump engine ndogo horsepower 7.5 na usafiri wake mkubwa ni bodaboda, yani pikipiki.
Happiness Njau, ATV.